Kwa mchezo ulikuwa gisi tulitayarisha ya kusema kama inafaa tufae namna yote tuingize goli kwa kuweza sijui gisi unasema ku rattraper en français, sijui mnasema je, gisi walituingiza goli huko Tanzania, ingefaa tuingize goli haraka kwa gisi ya kukuta ile nani yenyewe walituingiza goli, sijui mnasema Kiswahili eh? Na tukakamilisha tukaingiza goli yetu. Bon, na après nyinyi wenyewe mlijionea mpira ukatokea gisi ulitokea. Bon, ile hakuna kocha duniani mwenye anaweza kuipanga.
Kocha, lakini timu ilikuwa inacheza lakini haifungi. Tatizo lilikuwa ni nini?
Timu haifungi. Tulifunga goli moja. Siweza kuwina na goli moja haufungi. Tulifunga goli moja na wao wakaingiza goli moja. Ya pili ukajionea gisi ilitokea. Sasa ukasema haifungi. Tulifunga. Kweli tungepashwa kuingiza mbili, tungeingiza tatu. Me haina kusema kama sababu kuingiza goli mbili au tatu ndio unapaswa kufungwa. Unaweza kuingiza moja na kuwina mechi. Unaweza meme kufanya draw kwa kuweza kuendelea draw kuenda moja moja. Me ila hatukuingiza ya pili, me haikukuwa tena bahati ya kusema kama tuingize goli ngambo yetu. Ile inatokea fasi yote duniani, inatokea wachezaji wakubwa. Ilitokea ni matokeo na tunaitika basi.
Kwa hiyo mwalimu, tatizo hili halitajitokeza tena kwa Yanga kuelekea mchezo wa shirikisho.
Kwa kuingiza goli ingine ngambo yetu. Tunafahamu mazoezi kwa kuingiza magoli ngambo yetu.
Kwa kufunga tatizo limekuwa liko kwenye ufungaji. Kwa hiyo unawaahidi wanayanga kwamba tatizo halitajitokeza tena.
Haya. Bo, inaweza ikatokea tena, inaweza itokee tena. Ile ni mpira, wachezaji wanatumika kila siku kwa hayo. Wanatumika kwa kusudi waendelee kufanya vizuri, kuweza kuongeza magoli.
Kocha, naongelea tatizo la timu yako kufunga magoli.
Kweli.
Limekuwa ni tatizo.
Naishaongea sio mara moja ya kwanza, naweza waambia kama mara 4 mara 5 mnaniuliza swali ile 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 ile. Wakati naisha waambia kila mara nani Ronaldo alicheza mechi 7 Italia akuingiza goli. Mechi 7 wakati ilipita Ronaldo aliingiza goli karibu 17.
Mwisho wa siku unawaahidi nini wanayanga mwalimu?
Tunawaahidi nini wana Yanga? Wakae kimya, wangoe mchezo, ligi inaanza na mashindano mengine itakuja. Sina wasiwasi yoyote kwa timu yangu.
Kila la heri mwalimu.
Asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.